Michezo inayofuata. Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika mashindano ya majeshi ya mpira wa miguu kwenye mashindano hayo ya majeshi ya Afrika Mashariki baada ya kuifunga timu ya jeshi ya Burundi mabao 2-1. Taarifa ya mwandishi wetu Jimmy Mengele inaarifu zaidi.
Ni katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa taifa ya Burundi, Prince Louis Rwagasore, ambapo jeshi la Burundi lilikuwa la kwanza kupata bao katika dakika ya 10, mfungaji Bigirimana Januari, ambapo katika dakika 32 Kamisoti Samuel aliisawazishia Tanzania, na kipindi cha pili katika dakika ya 72 Damas Makwaya alifanikiwa kuunganisha kona iliyopigwa na Abdurahman Musa na kuipa jeshi la Tanzania ushindi. Mashindano hayo yalishirikisha nchi ya Tanzania, Uganda, Kenya na Burundi katika mchezo wa mpira wa wavu, mpira wa pete, mpira wa kikapu na mbio za nyika, ambapo katika mchezo wa mpira wa miguu Tanzania inaongoza baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda kutoka sare ya bao 1-1 na kubakiza mchezo wa mwisho dhidi ya Kenya. Akiongea mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo dhidi ya Burundi, msemaji wa timu ya jeshi la Tanzania Masau Bwire ametamba jeshi la Tanzania kuweza kunyakua kombe hilo, huku makocha na mashabiki wa timu hizo wakielezea mchezo huo.
Tuko ugenini, wenyeji tulikuwa tukipambana nao, lakini wao wameonekana kuwa ndio wageni katika uwanja huu. Lakini pia magoli yaliyofungwa, kwa mfano hili goli la pili, Abdurahmani Musa ambaye ni mfungaji bora katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara msimu uliopita, amechonga kona ambayo ilimlenga moja kwa moja Damas Makwaya. Damas Makwaya ni askari wa jeshi, yuko katika kikosi cha Ruvu na ni miongoni mwa wachezaji wa Ruvu Shooting ambao wanashiriki katika mashindano haya.
Kwa mashindano haya. Na nadhani tumejitahidi, tumetengeneza timu tukiwa Zanzibar kwa muda wa miezi miwili. Nina imani kwamba bado tutakuja kupambana na Kenya na tuna uwezo wa kufanya vizuri katika mashindano haya.
Ni kuendelea tu mazoezi, tuangalie kama tunaweza tukapata place ya tatu, kwa kitumaini cha kupata place ya kwanza au ya pili kimeshapotea.
Kiukweli tuna furaha sana ingawa tuko nchi jirani, lakini tunashukuru kwamba Tanzania bado tumeonyesha ushirikiano mzuri, tumeweza kushinda.
Na kwa heshima kubwa ya timu yetu tumekuja kushangilia, na kama unavyoelewa timu yetu amekaa. Oyo!
Nikiripoti kutoka kwenye uwanja huu wa Prince Louis Rwagasore ni uwanja wa taifa wa nchi ya Burundi, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.